Tatu mtayariwa, na haya ni maonesho ya kimataifa ya utalii SIGHT 2023, na leo kwa mahususi yake imekuwa ni siku ya vazi la Kimasai. Niko na jamaa zangu hapa. Habari kiongozi?
Salama kabisa.
Mnaendeleaje?
Tunaendelea vizuri.
Mnajisikiaje kuwa sehemu ya SIGHT mwaka 2023?
Ya, tunafurahi sana kwamba tumeweza kujumuika na watu mbalimbali na tumejifunza mengi. Tumeshukuru kualikwa katika maonyesho haya kwamba na sisi tumeweza kuonekana na pia kujifunza.
Ndio, kama mimi sijaifika Dar es Salaam, lakini sasa nikafika Dar es Salaam kwa sababu ya hii maonesho.
Hujai kufika kabisa Dar?
Sijaifika.
Jamani, huyu jamaa hajawahi kufika Dar kabisa, lakini ni SIGHT inamleta hapa Dar. Unajisikiaje sasa?
Ah, zuri tu, alafu kuna vitu vingi nimeona huku.
Kwa mfano?
Mfano kama nimeona watu wanaangalia wanyama wa kwetu na ni wageni. Alafu nao tukakutana na watu wengi sijaiwaona ambao ni Watanzania sijaiwaona. Nashukuru kwa mama.
Pamoja na mambo mengine, waziri mwenye dhamana, waziri wa maliasili na utalii Bi Angela Kairuki naye amekuwa hapa kwa siku zote tatu akijaribu kuchangamana na kufanya networking ya hapa na pale na wadau wa sekta binafsi, lakini na wasaidizi kwa maana ya watendaji mbalimbali kutoka Wizara ya Maliasili na Utalii, hususani Bodi ya Utalii Tanzania TTB, ambao ndio wamekuwa waratibu au waandaaji wa onesho hili muhimu kabisa la SIGHT 2023 likitajwa kuwa ni onesho la saba.
Nawakaribisha tena katika SIGHT 2024 tunayotarajia kuiandaa ifanyike tarehe 11 mpaka tarehe 13 mwezi Oktoba mwaka 2024 hapa Dar es Salaam. Ukumbi gani itafanyika tutawatangazia katika tarehe zijazo. Nawakaribisha sana Wizara ya Maliasili na Utalii. Tafadhali leteni maoni kwa yale mliyoyashuhudia katika maonyesho haya. Kama kuna maeneo ambayo mnaona tunaweza tukaboresha zaidi ili kulifanya tukio letu na maonyesho haya kuendelea kuwa ya kimataifa zaidi, lakini zaidi itatujenga na kusaidia tuweze kujumuishwa katika kalenda za kimataifa za maonyesho kama haya ya utalii duniani.
Hili tukio tunasema tumeanza, lakini pia hatuwezi kufanikiwa sana huko mbeleni bila kuwa na wadau kwa maana kutoka sekta binafsi wenzetu, hasa hao ambao wanafanya biashara. Hao ndio ambao watatuambia bwana, mwaka ujao ili lifanikiwe zaidi ufanye 2, 3, 4. Kwa hiyo sisi napenda niseme kwamba tuko tayari kufanya kazi na wadau na tutafanya kazi na wadau ili kuhakikisha kwamba sio tu onyesho la SIGHT katika maendeleo mazima ya utalii nchini Tanzania.
Pongezi kwa Wizara ya Maliasili na Utalii kupitia bodi yake ya Utalii Tanzania TTB kwa kuhakikisha linayapa sura mpya ya kimataifa maonesho haya na kuwafanya wote waliofika hapa kuyatimiza malengo yaliyoleta hapa.
Hii ni Kadoshi TV, always on time.